Hasira ya wananchi au kuna mkono wa kisiasa nyuma yake? Je, vijana wanatumika kama zana za kisiasa, na ikiwa ndivyo, nani wa kuwajibika? Usalama uko wapi? Sheria inasema nini na taasisi zetu zimefeli wapi? Leo pamoja na wageni wangu hapa studioni tunatafuta majibu, lakini zaidi ya yote tunatafuta suluhu. Labda ni watambulishe studioni wageni wangu ambao wamefika katika kunisaidia kuchanganua masuala mazima. Karibu na mimi kabisa ni Daktari Reverend Alphonse Kanga ambaye ni mwenyekiti NCCK. Karibu sana Rev studioni.
Asante sana.
Katikati ameketi mwenyekiti PROSAC Daktari Enoch Makanga. Karibu sana daktari studioni.
Asante sana.
Na mwisho kabisa ni wakili vilevile ni kiongozi wa vijana Farida Wakio. Karibu sana Farida studioni.
Asante sana.
Tunazungumzia siasa za uhuni, siasa za vurugu ambazo kwa Kiingereza zinafahamika kama goonism. Labda tuanzie kwa mtazamo huo huo wa kisheria, manake Kenya ina sheria, sio? Na ziko wazi kuhusiana na vurugu na uchochezi. Lakini kwa nini tunaendelea kushuhudia matukio haya kila kunapokucha?
Asante sana kwa hilo swali, na kama kawaida nashukuru sana kwa hii fursa ya kuweza kuzungumzia mambo ambayo yanahusiana na siasa zetu, uongozi wetu na masuala mbalimbali ya taifa letu. Tuanzie kwanza na kujiuliza hili swala la goonism ama uhuni ukipenda lilianzia wapi haswa? Kwa sababu kumekuwa na kunyosheana vidole katikati ya wanasiasa, polisi, serikali. Unasikia wakati mwingine hata kama mimi ni wa opposition, unasikia wakati mwingine mpaka wanasema watu wa opposition ndo ambao wameleta hawa goons kwa hizi rallies. Lakini hili jambo tukiliangalia kwa vile ambavyo linafaa kuangaliwa ni kioo cha jamii. It's a reflection ya vile ambavyo taifa letu liko. Wale ambao tumepatia nafasi za uongozi wamekosa na wameshindwa kuweza kuendeza taifa letu vile ambavyo linafaa kuwa likiendezwa. Kwa sababu kwa sasa wale watu ambao wanatumika sana kama goons unfortunately ni vijana. Hawa vijana, kitu ya kwanza, serikali imehakikisha kwamba hawa watu hawana pesa mfukoni, hawana ajira, hawana kazi, ni system. Mimi kwangu kama wakili silioni kama swala la kisheria, naliona kama swala la kisiasa. Hawa vijana wanatakikana wabaki bila pesa mfukoni, hawa vijana wanatakikana wabaki bila ajira, hawa vijana wanastahili kubaki na hasira ndani mwao ili waweze kusaidika na kutumika kama vifaa kwa wanasiasa. Na kwa hivyo ukitaka iwe jambo la kisheria, labda tuseme zile sheria ambazo tuko nazo nchini zije zianze kutumika kuleta wale ambao wanatumika kama goons to book, lakini si wale tu ambao wameshikwa. Tuseme yule ambaye ameshikwa kwa hii rally akiwa ameshika fimbo, ama yule ambaye ameonekana kwa hizo video akichoma ama akifanya mambo yoyote, lakini yule ambaye alimtuma na alitumwa kutekeleza kazi gani na alitumwa kufanya nini. Na ndio maana umeona hawajakuwa wakishikwa, hawajakuwa wakipelekwa, hawajakuwa wakiprosecutiwa, kwa sababu mimi nikiangalia suspiciously, na hapa siongei kama mwanasheria, naongea kama kijana, naweza sema ya kwamba huenda ikawa wametumwa na serikali, na hiyo ndio sababu ambayo unaona hawashikwi na hawachukuliwi hatua yoyote ya kisheria.
Naam, asante sana kwa mtazamo huo wa kisheria. Sasa tuingie katika maswala ya dini. Rev, tunaona matukio ya hivi karibuni katika mikutano ya kisiasa, hata wananchi wanapojitokeza mitaani na hata mitandaoni kuandamana kuhusiana na kile ambacho hakijawaridhisha kama wananchi, unapata kwamba vurugu hizi zinashuhudiwa. Lakini mara nyingi tunaona kanisa linajitokeza, linazungumza, na si kanisa tu, pia makundi mengine ya kidini yanajitokeza na kuzungumzia vurugu hili, lakini bado maadili yanaonekana kuporomoka. Hapa tunaweza sasa kusema ni matukio ya uongozi mbovu au ni kupotoka kwa jamii?
Asante, asante kwa kutupatia nafasi ili tupate kushiriki katika mjadala huu katika platform hii. Nianze mahali ulianza kwa kuuliza dada yangu pale, mwanasheria pale, ate ukasema jambo uhuni, na akajaribu kueleza ya kwamba uhuni ni nini. Kwanza nianze kwa kukubaliana na yeye. Kuna mwalimu mmoja ambaye alikuwa mzee wetu zamani akatuambia kwamba siasa mbaya, siasa mbaya, maisha mbaya. Now, kama siasa mbaya ni maisha mbaya, ni kusema siasa ni maisha.
Sasa uhuni ni nini? Uhuni ni ukosefu wa maadili, na uhuni unatokea tu kama hakuna miundo misingi, kama hakuna mipangilio katika uongozi ambao uko wakati huo. Sababu uhuni ni dhambi, uhuni ni uvunjaji wa sheria. So ni kama kuuliza uvunjaji wa sheria ni nini? So jambo la kusema ni kwamba, jambo la kwanza tukisema mambo ya uhuni, katika nchi yetu kuna uhuni mara pili. Kuna uhuni ambayo inaitwa software ya uhuni na kuna uhuni ambayo inaitwa hardware ya uhuni. Uhuni ya hardware ni ile unaona watu wanatembea na watu wanatokea mahali fulani na fimbo na wanaandamana pamoja, na kuna watu wamesema ati sio ukweli, lakini kale tunaona ni macho, tunaona hawa watu wanaandamana na wanasheria wale walindaji wa sheria wako pale na hakuna kitu inaendelea, na mpaka saa hizi hakuna mtu ameshikwa. Kwa hivyo nasema kwamba hiyo ni uhuni inaitwa hardware. Na unaona mtu anapiga mwingine kama Osotsi anapigwa pale Kisumu na mpaka sasa hakuna mtu ameshikwa. Hiyo ni uhuni wa hardware. Na kuna uhuni wa software. Uhuni wa software ni ile sasa ule mwenye kumtuma. Uhuni wa software sasa ni uhuni kama huu. Kwa mfano saa hizi kuna jambo ambalo limetokea ambayo tunaambiwa katika KRA kuna watu hawajalipa KRA. Na kama wewe ungekuwa hujalipa KRA already wangekuwa wanafunga akaunti zako. Sasa unauliza ya kwamba kama huyu amefanya dhambi za KRA na hawajafunga akaunti yake, naye huyu wamefunga. Hiyo ni nini? Hiyo ni ukosefu ya maadili katika ile imeandikwa katika chapter 6 ya constitution yetu. Kama tukikosa hiyo inaitwa sasa ndio software ambao unaona vitu inafanyika unashindwa, kwani kuna tofauti ya Mkenya huyu na Mkenya huyu? So long as kuta mtu ambaye software yake inasema kwamba huyu ni mzuri kuliko huyu, hiyo inaitwa uhuni ambao wa software ambao unatoka within. Kwa hivyo hili jambo tukikosa kuangalia software, tuangalie tu wale vijana wanapigana pale barabara, basi itakuwa hatari. Kile kitu ungefanya kwamba jambo la kwanza, lazima wale ambao tumepatia nafasi ya uongozi wawache kutumia vifaa ambao tumewapatia na system na ile miundo misingi infrastructure ambayo tumewapatia kutumia vibaya ili hii uhuni uendelee. Sababu kama wanataka uhuni uishe saa hizi utaisha. Kuona hiyo kitu inaitwa uhuni, ukora inaendelea ni sababu kuna mtu hataki ishe, na mtu anaitumia kama ile inaitwa side shows.
Naam.
Hakuna uhuni hapa Kenya. Ile kitu iko hapa ni side shows ambayo inatumia hii kufunika watu macho ndio hii iendelee.
Naam. Asante sana kwa hilo Rev. Daktari, nije kwako. Sasa kwa muonekano wa kiusalama, kwa sababu mwanasheria hapa anasema sheria zipo, hatua zinachukuliwa, lakini bado tunaona mchipuko wa utovu wa maadili. Rev hapa anazungumzia maadili ambayo kanisa limezungumzia na vile vile makundi mengine ya kidini yamezungumzia. Lakini sasa tunapoangalia utovu huu wa maadili, ni kipi ambacho kinakosa? Kwa sababu serikali ina intelligence ambayo inatumia, lakini kila mara kukiwa na mikutano ya kisiasa vurugu zinazuka. Ni akina nani? Hawajulikani, wanaitwa tu goons. Kwa hivyo hapa mapungufu yako wapi?
Asante sana kuwa na nyinyi jioni ya leo. Ile kitu ningesema ni kwamba wakati tunakaribia uchaguzi hapa Kenya, unapata ya kwamba makundi zinaanza kujitokeza, na hii makundi ndio inasaidia wanasiasa kupenya, na wakipenya unapata ya kwamba wale wamepenya si wale ambao maybe wana maadili ya uongozi, kwa sababu wanataka kutumia hawa gangs ndio waone vile watatoboa. Na kusema tu ukweli ni kwamba kwa mfano umeona kule Kakamega tumekuwa na vita katikati ya Barasa ambaye ni governor na mama Elsie. Wakienda kwa matanga, huyu amekuja na kunzake, huyu amekuja na kunzake, wanakutana pale, watu wanafurukika kabisa mpaka inaonekana kwamba hata ile matanga wamekuja kushuhudia matanga si matanga tena. So ile kitu iko ni kwamba upande wa serikali unatumia goons kupitisha maneno yao ili waonekane ya kwamba wako na ubabe. Upande wa opposition wako na goons. Wacha nikupatie example. Kulikuwa na mkutano wa Linda Mwananchi Kisumu on Sunday. Na uliona asubuhi katikati ya around saa 2 mpaka around saa 3 Watu kwa pikipiki, watu wengi sana, karibu mia ngapi, watu kama around 500 walikuwa wanatembea kwa pikipiki wakisema two term, two term, two term, two term. Sasa swali ni nani aliwapatia ufadhili wa kuja kufanya hivyo? Then kidogo namna hiyo tukaona mapikipiki zikichomwa, then hii group ya Babu ikuja ikaingia. So ile kitu inafanyika hapa ni kwamba utapata kwamba kuna timu ambayo ilikuwa imepanga kuharibu hiyo mkutano na kuna timu ambayo ilikuja kucounter hiyo mkutano. So utapata kwamba sasa ikaenda draw na ukaona mkutano ikija ikafanyika. So ile kitu inafanyika katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba goons wanatumika na wanasiasa both sides. Hakuna kusema kwamba ati haiko pande haiko pande. Wanatumia katika siasa on both sides ili kupass agenda na kuhakikisha kwamba wanasukuma mtu ili aonekane ako na ubabe. Na hii itaendelea, tupende tusipende, itaendelea unless polisi wa put down mguu yao waseme ya kwamba hili jambo halitafanyika. Unakumbuka Inspector General akisema ya kwamba mkutano wa Kisumu utafanyika bila any goons kuja kutokea. Lakini sasa haya jamaa walitokea asubuhi wanatembea na mapikipiki na hakuna mtu aliwasimamisha. So inakuonyesha ya kwamba kuna watu katika upande serikali ambao wana benefit kwa hii goonism. Alafu kuna upande wa opposition ambao wana benefit katika goonism. Na kwa upande wa siasa, kwa sababu nimeenda ground na nikaona vile kitu kinafanyika kwa ground, unapata ya kwamba kabla hujaenda matanga, wewe ni mwanasiasa, lazima paka uende uone wamama, upatie wamama kitu kama 200, 200, 200, 200, wamama kama around 200. Alafu utakuta vijana wale wakali sana wakuja kwenda kuchukua kama hata uko mbali wakulete paka wakuingiza kwa matanga. Tena ule mwingine tena same way. Sorry, sasa utapata kwamba mimi nikiongea wale wananishangilia na huyo naye akiongea wale wananishangilia. Sasa hiyo ndio mwelekeo ambao tunaelekea sasa hivi. Lakini kama polisi watachukua jukumu ya kusema ya kwamba kwa matanga hakuna mambo ya goonism, kwa function hakuna mambo ya goonism, kwa kanisa hakuna mambo ya goonism. Na inakasirisha sana kuona kwamba hata goonism inaingia kwa kanisa, mpaka unaona kwamba tear gas inatupwa kwa kanisa. Hapo tumekosea Mungu heshima.
Na napenda unapozua swala hili la ni nani anawapatia ufadhili wa kutekeleza uhuni huu, na tunarejelea mkutano wa Linda Mwananchi. Lakini swali labda ambalo naweza tena kulielekezea kwako daktari ni kuhusiana na vyombo vya usalama ambavyo si mara moja si mara mbili tumeona vyombo hivi vya usalama vikisita, wakati mwingine vikichelewa kufika kwa wakati kudhibiti hali hii. Kwa nini tushuhudie vitu kama hivi wakati ambapo tuna vyombo vya usalama ambavyo wananchi wanategemea, na wakati wanapofika kule mitaani kuandamana au kufanya mikutano ya kisiasa, wanaimani kwamba serikali itakuwa ikiwalinda?
Wale viongozi ambao wamepewa kazi na president, wale tunaita police commanders, ya? Lazima waende mafunzo ya uongozi. Mafunzo ya uongozi unaonyesha ya kwamba lazima utumie your intelligence kuona ya kwamba kuna tabu itakuja kutokea pale. Na ukijua kuna tabu itakuja kutokea pale, upange maaskari wako waende kuzuia hatari kabla hatari haijafanya nini, haijakuja. Ile mwelekeo tumeona kwa siku ambazo tumekuwa nazo ni kwamba maofisa wetu wengi wanakuja wanafanya ile kitu tunaita kwa kizungu reaction badala ya prevention. Ya? Unapata ya kwamba kitu imesemekana ya kwamba itafanyika, lakini unapata kwamba kwa mfano ile siku ya parliament, Gen Z walisema ya kwamba wanakuja parliament na wakasema ya kwamba tutaingia parliament. Unajua nini? Wakubwa wa polisi wakasema ya kwamba watoto wataingia parliament ngapi sasa, wataingia saa ngapi? Wakapeleka maskari karibu kitu kama askari kama 10 na watu wakuja kama 10,000 kukuja pale, tunao wali override hao jamaa wakapita mpaka wakaingia ndani na kutoka wende kudanganya president ya kwamba ati kuna wauni walikuja wakaingia. Hakuna ja wauni pale. Ni mkubwa wa polisi wa Nairobi area alikuwa anatakana atafute platoon ya GSU ya watu kama police officers kama around 20 ama 50 wakuja pale, hawa jamaa wakija wawazuie kuingia parliament. Lakini kwa sababu ya risk, kuangalia hatari ile iko mbele, unapata kwamba wakubwa wengi wa polisi wajafundishwa maneno ya risk assessment. Unaangalia ile maneno iko mbele na unapanga watu yako ili upate kuzuia hatari kutokea mbele. Unapata ya kwamba wanapatikana mkumbaya wakati wote.
Asante. Wakio, mara nyingi na Rev hapa alitaja kuna software na hardware, sio? Vijana ambao wanakamatwa ni vijana ambao wanatumika, wanaowatumia hawakamatwi. Sasa hapa ni kushindwa kwa sheria au ni kushindwa kwa utekelezaji wake?
Ni kushindwa kwa utekelezaji, lakini si kushindwa per se, ni kugoma kutekeleza. Ni it's intentional.
Okay.
Na ile sababu ambayo ningesema hivyo, unaweza kumbuka mwaka jana Wale vijana ambao walitumika kwa Sabasaba, wacha nisiongelee hata 2024 Finance Bill, Sabasaba specifically, kuna vijana wengi ambao wengi walikuwa wa opposition ambao walishikwa kwa sababu ya wakisemekana walichoma police station kama Kikuyu na jengo zingine za serikali. Nao watu uliona sheria ikitumika kwa nguvu zaidi, like an over enthusiastic application of the law, hivi kwamba hawa vijana walienda na wakaambiwa wakajibu madai ya terrorism kwa koti ya Kahawa, kitu ambacho hakijakuwa kikionekana kwa muda mrefu sana. In fact, Wakenya wengi hata hawakuwa wanajua kwamba kuna koti kama hilo humu nchini. Lakini sasa unaona hawa wengine hata wameshikwa vizuri sana kwa TV wakionekana juu hata hawajifichi. In the full glare of the cameras, hawa watu wanajionesha. Na ukiangalia agencies, na najua daktari hapa kama mjuzi wa masuala ya ki security, kiusalama, Kiswahili, anaweza kuambia ya kwamba kama polisi wangetaka kuprosecute, kuna mambo nyingi sana ambayo inaweza fuatiliwa na hawa watu waje washikwe.
Kiusalama.
Like, kama sasa hapa Kikuyu juzi tu, wiki 2 wiki 3 zilizopita, wakati ambapo DCP rally ilipatikana kule Kikuyu, uliona ya kwamba hawa vijana walikuja hadi wanatoboa miguu ya lori, lori ya miguu 10 inatobolewa, vandalism. Huyo ni mtu ambaye anaweza akashikwa kwa sheria zaidi ya moja huko nchini, lakini nothing was done. Kwa hivyo mimi kwangu mimi naona ni kususia, si ati ni polisi wameshindwa, ni kususia wamesusia. Na hili si generation ya kwanza ambayo inaonekana kutumia goonism. Ukiangalia kama hata kama hatukuwa tumezaliwa wakati wa KANU tunaweza sema sana sana historically, tuiangalie tuone ni kama hiyo ndo wakati ambayo goonism ilitumika sana kwa siasa, in political setups. Hao ambao walikuwa wanaitwa, kuna vijana wa mzee YK97, vijana wa baba ambao walikuwa wanafaa kwenda kushughulikia opponents wa serikali ama opponents wa the ruling party. Wakati wa Raila pia kulionekana sana sana watu wa goons, na ndio maana mimi naweza sema, na uniruhusu tena nisiongee kama mwanasheria, niongee kama kijana.
Naam.
Kwa sababu hili ni jambo ambalo tunasema vijana ni sisi tunatumika kuwa goons, lakini pia sisi vijana pia ni sisi ambao tumeguzwa sana na tumeumizwa sana na hili swala la goons. Imefika wakati ambavyo tunafaa kama taifa tuangalie haya maswala for what they really are. Acha tuache kuongelea hata mambo ya polisi kuhusika ama polisi kushika ama polisi kufanya nini. Tuanze kuangalia mahali tunaelekea kama taifa, kwa sababu leo tutatumia goons na watu watakufa, tear gas itarushwa, watu wataumia. Kesho itaonekana kwa news with a lot of excitement na msisimuko, rally yetu jana tulipigwa na goons. Lakini kutoka hapo kuelekea mbele, tunaelekea wapi kama taifa?
Naam.
Na hawa wetu, hawa wa hii generation yetu, ni wao walikuwa wa kwanza kuleta hii system. Pengine si Rev na daktari, lakini hii generation yenu ni nyinyi mlituletea hii nini ya goons. Kwa hivyo sisi tumeinherit shida ambayo imekuwa shida, imekuwa enshrined kwa culture yetu. Hata mimi kama mwanasiasa ambaye nawania kiti cha ubunge pale Gichugu, nikiwa na mkutano wote naenda, tuko already tumeshakuwa indoctrinated. Unafikiria unaenda kuongea, lazima pia ukuwe na vijana wako 10, 5, 6 wakuje. Na hata usipofanya hivyo wakikupata kwa ground wanakuambia hapana mheshimiwa, si ni vijana wako, tupatie kitu. It is enshrined in our culture kama taifa. Kwa hivyo tuanze kuiangalia for what it is. Ni systemic problem. It's a cultural problem. It's not a legal problem. It is not even a criminal problem. It is a culture problem. Na naona imefanywa hivyo on purpose ili mambo mengine ambayo haifai kuwa ikiendelea iweze kuendelea.
Rev, tunafanya nini kama kanisa au kama makundi ya kidini? Katika, anasema it's a culture problem, kwamba vijana wa sasa wameinherit vitu ambavyo tulipata kwenye ground, lakini wakati mwingine hata kanisa limeweza kutajwa kama taasisi ambayo kidogo haizungumzi kwa ukakamavu. Nazungumza tu kidogo, au wakati ambapo kuna mrengo fulani ambao umeonekana kukosa maadili, lakini wakati ambapo mrengo mwingine unakosa maadili, kanisa linatulia, makundi ya kidini yanatulia. Kwa hivyo sasa jukumu la kanisa, jukumu la makundi haya ya kidini ni yepi katika kuhakikisha hiyo culture problem ambayo tunazungumzia imemalizika?
Kazi ya kanisa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa katika ulimwengu huu na amani, na baada ya hayo waende kule tunaambia wanaenda, na wakae hapa kama wametumikiwa akili, mwili na roho. Kwa hivyo kanisa hufanya kazi yake kulingana Na mazingira ambayo iko. Lakini kwanza vile wamesema, vile wenzangu wamesema hapa, kwanza ndugu yangu kama mjuaji katika hii mambo
Salama.
ya usalama, hiyo mambo amesema kwamba kuna watu walikosea mahali na wangefanya hivi. Mimi sidhani ni mtu alikosea na akafanya hivi. Katika hiyo mambo yote nyakiwa amesema ati inawezekana hiyo mambo ilikuwako, sababu ya sisi kuwa na progressive constitution ya 2010 ilikuwa maana yake tumalize hii ukora yote ishe, ama tuwe watu ambao wanaheshimika, na sheria zetu zinaheshimiwa sana katika ulimwengu wote sababu ziko progressive. Ile kitu inafanyika hapa ni kusema kwamba sheria zetu hazifanyi kazi. Tuambie wenzetu, tafadhali fuata sheria. Tukifuata sheria hapa hakuna kitu. Ukweli ni kwamba ati mtu anaitwa ati uhuni ambayo mnaita goonism. Goonism hawana vifaa. Kama goonism wametushinda hapa Kenya, then kulikuwa hakuna haja hii watu kwenda Haiti. Wameenda Haiti kufanya nini kama watoto wao hapo wanakushinda?
Naam.
Si hapo kuna shida.
Kuna.
Alafu niseme hivi, kuna kitu nimesema, kuna uhuni ya hardware na kuna uhuni ya software. Uhuni ya software sio hiyo peke yake. Tunahitaji kitu ambayo ni marehemu Raila, hayati Raila alisema tunaitaka conclave, tunahitaji mkutano kusemezana, tuulizane tunaenda wapi, ili nikuambie una shida, mimi niko na shida. Sababu tuulizane hivi, software goonism. Kuna software goonism katika elimu, kuna software goonism katika SHA ambayo tunasema kwamba SHA inafanya, wengine haifanyi. Nikikuuliza utaniambia SHA inafanya. Jana kulikuwa na walimu kwa barabara wanasema SHA haifanyi. So unashindwa, hii SHA inafanya kazi kwa wale vile ilitakiwa kufanya ama inafanya vile mtu fulani alitaka ifanye.
Naam, asante kwa hilo. Naelezwa muda umetupa kisogo, lakini daktari, kwa kumalizia haya, naelezwa tukomee hapo kwa sasa. Asanteni sana kwa kufika studioni. Farida Wakio ni wakili kiongozi wa vijana, Daktari Enoch Makanga ni mwenyekiti PROSAC. Asante sana daktari kufika studioni, na Reverend Daktari Alphonse Kanga mwenyekiti NCCK. Asante kwa kufuatilia kipindi. Nimekuwa wako Andrinne Kilemi. Kwa heri kwa sasa.